Inawezekana kabisa kuwa wewe ni mmoja katika watu waliowahi kusikia kwamba kuwekeza katika website ni kwa ajili ya makampuni makubwa, au ni ghali kwa kampuni ndogo kama ya kwako, au wateja wako hawatumii mtandao katika kutafuta bidhaa au huduma wanazozihitaji. Hizo zote ni stori za mtaani, na kama utaziendelea kuzitilia maanani, utakuwa unajirudisha nyuma biashara yako na pia kumpa nafasi zaidi kompetita wako kuendelea kutawala soko lenu. Kwenye video hii tumedhamiria kuweka sawa baadhi ya maneno yanayosemwa kuhusiana na website ili uweze kuelewa na kufanya uamuzi sahihi katika kuendeleza biashara yako.
Uvumi kuwa website ni kwa ajili ya makampuni makubwa. Maneno haya yako mbali sana na ukweli. Chukua kwamba website yako ni kama duka lako ambalo liko wazi masaa 24 kuhudumia wateja wako. Kutokana na kwamba dunia masaa yanatofautiana sana. Kwa hiyo basi website kwa sababu itakuwa online muda wote, itakusaidia kuuza wakati umelala na wakati uko macho. Website yako pia itakusaidia
Website yako itakusaidia wewe kupambana na makampuni makubwa ya kimataifa na ndani ya nchi kirahisi zaidi. Eti wanasema kuwa kutengeneza website ni ghali. Kama miaka 15 iliyopita jibu ingewezekana kwamba ni kweli, ila kwa sasa hivi kutokana na maendeleo makubwa ya teknolojia, wingi wa wataalamu wa kutengeneza website hizo, kiasi kwamba huhitaji tena kutafuta wataalamu kutoka India au nje ya nchi ili kuweza kutengeneza website. Hivyo basi imekuwa ni rahisi kutengeneza website na huhitaji kuvunja akaunti yako ili uweze kutengeneza website, kwani kwa wataalamu wa ndani wanaweza kutengeneza website yako kwa muda mfupi na kukidhi mahitaji yako yote. Eti wanasema kuwa wateja wako hawatumii internet katika kutafuta bidhaa zao. Hizi ni stori za miaka 47 iliyopita. Wateja wako aidha wako Dar es Salaam, wako Mbeya, wako Arusha au wako New York, wote wako online kutafuta solutions za matatizo yao. Mfano, wanatafuta affordable packages, wanaangalia reviews za wasafiri wengine, wanacompare huduma zako na huduma za competitors wako. Kama hauko online, maana yake ni kwamba it's very obvious kwamba unaacha biashara yote kwa competitor wako. Eti kuwa na website ndio miujiza ya kupata wateja.
Oh my God.
Kuna baadhi ya wafanyabiashara wanaamini kwamba ukishakuwa na website tu una guarantee ya kupata wateja. Hiyo si kweli. Haijalishi website yako ni ya bei ghali kiasi gani, ni nzuri kiasi gani, kama hutaweza kufanya marketing kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na mengine kama hiyo, hutalipia matangazo kwenye Google, hutafanya SEO kwa ajili ya ili uweze kupatikana kwenye Google, basi hiyo ni sawasawa na kuwa na duka zuri lakini liko katikati ya msitu kiasi kwamba hakuna mtu atakayeweza kulifikia duka hilo. Eti umechelewa kuwekeza katika website. Baadhi ya wafanyabiashara wanaamini kuwa makampuni makubwa yameshachukua kila kitu. Ukweli ni kwamba keki bado ni kubwa kwa yoyote anayetaka kuchukua hatua. Bado huduma yako ni unique na inahitajika. Usiendelee kuchelewa. Unavyozidi kuchelewa ndivyo ambapo unavyozidi kumpa competitor wako uhuru na raha ya kuendelea kuenjoy. Jana ilikuwa nzuri, lakini leo ni nzuri zaidi. Invest katika website ili uweze kuuza bidhaa zako kwa urahisi na kwa wingi zaidi kupita unavyofanya sasa hivi. Kwa kumalizia, usikubali maneno haya ya mtaani ya kukurudisha nyuma, eti website ni ghali au ni kwa ajili ya makampuni makubwa au umechelewa sana sasa hivi vitu vyote vimeshachukuliwa. Invest leo kwenye website, kwani website ni valuable asset yako ambayo itauza biashara yako siku, saa, masaa na kila wakati. Uko macho au umelala, saa zote website yako itakuuza. Tuwasiliane leo ili tuweze kujua jinsi gani ambavyo tunaweza tukakuza biashara yako kupitia website. Asante sana kwa kuwa na sisi na siku njema.